مقتدر.
آمين.
الله يا قادر يا مؤخر.
آمين.
الله يا فاطر يا مصور.
آمين.
الله يا محصي ويا مدبر.
آمين.
دبر لنا ودمر العادين.
علينا الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاء.
الله يا الله يا الله يا مجاء القصد يا غوثاه.
Wananchi wa jimbo hili la Wawi, amani tulionayo tuendeleeni kuishika, lakini pia tuone kwamba uchaguzi mkuu huu una siku mbili. Mwenyekiti wa jimbo ameeleza pale, una siku ya tarehe 28 na siku ya tarehe 29. Vijana wangu, mara nyingi nakuwa vijana na waangalia wao. Tarehe 28 ile sio yetu. Yetu sisi ni tarehe 29. Tarehe 28 tuiache kama ilivyo, na bahati nzuri vituo ambavyo vimo havitohusika kabisa. Kila jimbo kumewekwa kituo kimoja tu. Kwa hiyo niwaombe tuachane nayo tarehe 28. Yetu sisi ni tarehe 29. Tuamkeni mapema twende tukapige kura. Tukimaliza kupiga kura turudi nyumbani, tuendelee na harakati nyingine ambazo ziko nyumbani. Tumeona viongozi wa vyama vya siasa wanavyohubiri uvunjifu wa amani. Wanatutaka sisi tarehe 28 twende kule. Niwaombe wananchi wenzangu, sote tarehe 28 siyo yetu, lakini na tarehe 29 wanatutaka twende tukalinde kura. Ndugu zanguni, kila chama katika kituo cha kupigia kura kimeweka mawakala. Mawakala wale ndio watakaolinda kura, sio wewe. Niwaombe tujitahidini kipindi hiki tuepushe yale makundi makundi, na serikali ya wilaya kupitia mimi mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya tumejipanga vya kutosha kuhakikisha amani na utulivu kwenye wilaya yetu hii ya Chake Chake ndani ya mkoa wetu huu wa Kusini Pemba inatawala muda wote. Na mimi ni kuhakikishieni kama mwenyekiti wa kamati ya usalama, hatopigwa mtu, hatotishwa mtu. Kila mwenye haki ya kupiga kura atoke akapige kura, akimaliza kupiga kura arudi nyumbani. Ukifanya hivyo hakuna baya hata moja litakalo kukuta, lakini ukifanya vinginevyo basi utakwenda kinyume na matakwa ama na sheria ya nchi yetu. Ukisema wewe tarehe 28 unatoka unakwenda kule, utakwenda kujitafutia matatizo. Lakini chengine, tarehe 29 ukisema mimi nakwenda kulinda kura, we utakwenda kujitafutia matatizo. Niwaombe vijana wangu na kupendeni nyote.
99% tulioko Zanzibar ni Waislamu. Kwa nini tuvuruge amani? Lakini kama haitoshi, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema assalamu ismu minal asma'illah, salamu ni jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu. Fawadha'atuhu ala al-ardhi, ameliweka hapa ulimwenguni. Faafshu biha bainakum, amkianeni kwalo, amkianeni kwa kutumia jina salamu. Tunapokutana, unanijua au hunijui, salamu alaikum, amani iwe juu yenu. Tunaombeana amani. Inakuwaje ndugu zangu twende tukawa wa mwanzo katika kuivuruga amani? Kuna watu wanadanganya, wanasema msemo huu kwamba bila haki amani haipo, na hili limeingia limeranim, ranim manake limegonga kwenye nini? Udhuni nas, yani adhani nas, kwenye masikio ya watu. Bila haki bana, pana amani gani? Kila haki sio kweli. Haki haiwezi kupatikana bila kuwepo amani, ndugu zangu. Na ndio maana wale malaika wakati wazo la kuumbwa Adamu alayhi salatu wasalam, wao walitanguliza kwamba kwa nini watakuja kufanya vurugu, yani amani itakosekana. Maana yake hakusema kwamba atakuja wanyima watu haki. Sijui tuelewana. Kwa hiyo haki ni swala linakuja baada ya amani. Ndugu zangu, nakuombeni sana tuendelee kuitunza amani, hasa hasa katika ile siku ya tarehe 29 na baada ya hapo.
Mambo haya yametokezea kipindi cha nyuma, tuna mwaka karibu wa 30 huu tunaoelekea. Jamani, hatujazoea tu kwamba hili jambo sasa ndio linaenda, huu ndio mfumo wa ulimwengu sasa. Sisi si ikiwa kila baada ya miaka 5 tunavurugana kila mpaka lini? Hem, tuzoeeni, kwa sababu huu ndio ulimwengu na upepo unakokwenda.